Kibuyu. Ni bora nilipokutana na wewe. Bwana Mzee Kibuyu, binti yako mpaka leo sioni mafanikio yoyote. Amna tu kwamba yeye ndo kila siku anazidi kunozeshea godoro mle ndani. Na isitoshe, mimi naona bora tu nimrudishe kwako na unipe pesa yangu basi.
Wewe kijana wewe. Usiaibishane wewe. Hapa mtaani wananijua mimi na tabia nzuri wewe. Wewe kama umemharibu binti yangu utajua mwenyewe, mimi hela yako sikulipi wewe. Mzee Kibuyu wewe.
Aha. Sawa. Mzee Kibuyu unanitafuta. Mzee Kibuyu unanitafuta. Sawa. Nitakuonyesha.
Nyako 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 nyako, rudisha hela yangu. Chafu. Hata nijue mimi vizuri. Ah. Yala yala toba wewe na huku.
Sasa Mzee Kibuyu, ulizani ya kwamba ni jambo jepesi sana kunikimbia? Haya. Hebu jaribu kuondoka kwanza nikuone.
Wewe ni mtoto mdogo wewe. Wewe mtoto mdogo sana. Wewe unishiki ng'o. Wewe. Wewe. Ukiujua huu mimi naujua huu wewe.
Sawa.
Yala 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 toba wewe.
Ha?
Wewe. Umechukua nguvu zangu wewe. Wewe.
Mzee Kibuyu, sikiliza. Mimi sihitaji mambo mengi sana. Nachohitaji mimi ni pesa yangu tu niondoke.
Oh, mimi niko nimebaki na aibu kwa mbili tu ya kahawa.
Sawa. Ila kutokana na tabia yako ataipia naichukua. Alafu Mzee Kibuyu, mbona unaondokaje kizamani wewe?
Kizamani?
Yaani unaondoka unatembelea tumbo?
Natembelea tumbo wewe.
Ngoja nikuonyeshe. Wenzako sasa hivi tunaondoka ondoka vipi? Nikuonyeshe kidogo.
Wewe unaweza kuondoka wewe, huwezi ng'o.
Angalia hii hapa.